Social distancing, kwamba tusiwe tunarundikana pamoja, hata kama ni lazima sana basi tuwe pamoja, basi wenzetu tupeane nafasi kidogo, mita 2, mita 1, 2, ili kuweza kuambukizana kwa urahisi. Lakini ndugu wa Tanzania, ambacho ni jambo la msingi la kutambua, dhalilisha kazi iliyofanyika au anapuuza wengine kwenye ushauri wao, lakini hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Lakini nchi nyingi duniani, nachotaka kukisema hapa ni nini, zimeimarisha mahusiano na umoja wa kitaifa kupitia janga hili. Na nimetoa mfano rahisi, mfano wa Syria. Lakini msingi mkubwa ni kuweka tofauti zao zote pembeni, kisha kushikamana na kuwa na nia ya pamoja. Ndugu wanahabari, hapa kwetu Tanzania nasikitika kusema umoja wetu wa kitaifa unaelekea kuparaganyika kwa zaidi kwa namna ambavyo serikali na rais inavyolipokea na inavyoliratibu mapambano yote dhidi ya janga hili. Hapa nitafafanua kidogo. Matumaini yetu tulipoamua tuipe serikali ushirikiano, tuliamini kwamba serikali nayo itatoa ushirikiano kwa sisi wananchi. Maana hapa ni anayetoa amri na anayepokea amri. Amri inatolewa na serikali yetu, sisi raia tunaipokea amri ile utekelezaji. Lakini amri hizi ni lazima ziwe zina ushirikishwaji wa pande zote mbili. Sasa nia yetu njema ya kutoa ushirikiano wa karibu kwa serikali, kuishauri serikali, hatuoni kama serikali inapokea ushauri wetu, ila tunaiona zaidi serikali yetu ikiona kwamba janga hili ni mali yake, ni mali yake, ni hodhi yake. Wengine ninyi wote mnaweza mkasema msiseme, shauri yenu, lakini mwenye mamlaka ni mimi rais, mwenye mamlaka ni waziri mkuu, ni waziri wa afya, lakini wanasahau tunaokufa ni sisi raia. Wao inaweza kuwa kweli ni mamlaka yao na ni sahihi, wana mamlaka hayo kikatiba, lakini haki ya uhai wetu ni yetu sisi tunaokufa. Kwa tunapoona wale tuliowapa dhamana ya kuelekeza kuhusu maisha yetu wanafanya sivyo, hatuwezi kuendelea kukaa kimya kama chama kikuu cha upinzani. Ni kwa msingi huu basi sasa tunaamini pasipo shaka kuwa njia bora zaidi ya kuisaidia serikali yetu na hatimaye wananchi ni kutokukaa kimya. Tulikaa kimya kwa zaidi ya siku 42 tukitegemea, tunatoa tu ushauri, tunaishia hapo. Tunategemea wenzetu watasikia, lakini hatuoni wenzetu wanasikiliza. Sasa tumeamua tuisaidie serikali kwa kuanika kwa uwazi maeneo mbalimbali ambayo tunaamini ikiyafanyia kazi kwa uwazi na ukweli, bila kuficha au bila siri, itaweza kudhibiti kwa kiwango kikubwa janga hili huko tunakokwenda. Yawezekana tumechelewa sana, lakini tusingeweza kufika hatua hii bila kutoa kwanza muda wa wenzetu watuongoze katika njia iliyo sahihi. Lakini tunapoona wenzetu wanatuongoza katika njia ambayo sio sahihi, sisi kama chama kikuu cha upinzani lazima tuwaambie hapana. Tuwaambie hapana. Na tuwatake Watanzania wote kwa pamoja tuseme hapana. Kwenye hili viongozi wetu mnakosea, ili warudi kwenye track. Na narudia, warudi kwenye track waweze kulisaidia taifa. Na tunawaambia kabisa wananchi, na tunawasihi sasa wananchi wote wajifunze kupaza sauti zao katika kutetea uhai wao. Kwenye hili sio kutetea demokrasia, kwenye hili ni kutetea uhai, it's about our life. Tuendelee kukaa kimya tufe kama nzige, ama tupige kelele hatua zichukuliwe? Serikali lazima itambue sisi raia hatuko tayari kuendelea kukaa kimya. Sisi kama Chadema tumeamua kabisa kwamba tunasimama na Watanzania katika mambo kadhaa ya msingi ambayo nitaeleza hapa, kuitaka serikali ichukue hatua, la sivyo hatutakubali kuendelea kufa kama nzige kwa sababu eti tuna uoga fulani. Tunataka viongozi wetu watambue kwamba madaraka yao wakati wote ni umma wa Tanzania katika umoja wake. Kwa hiyo uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa kidini, mwisho wa siku unakuwa kiongozi kwa sababu unao unaowaongoza. Sasa hao unaowaongoza wanapokufa, tukaona tunapotea, tukaendelea kukaa kimya, hapana.
Tutakuwa sisi ndio wajinga na wala sio viongozi wetu. Sasa yako mambo mengi ambayo tumeishauri serikali, lakini tunaona hayafanyiwi kazi. Na kwa sababu hayafanyiwi kazi, basi mengine ni yaseme hapa ili Watanzania wasifikiri kwamba Chadema tumelala, hatusemi, hatuiambii serikali, hatushiriki kuiambia serikali. Wanasema chama mmekaa kimya. Hatukukaa kimya, tuliamua kuipa nafasi serikali kutekeleza. Sasa nitaainisha mambo kadhaa ambayo tunafikiri kama mambo 12 ambayo tunafikiri yanastahili kufanyiwa kazi kusaidia kuiondoa nchi katika sintofahamu inayoendelea. Ndugu wa Tanzania wenzangu, jambo la kwanza la msingi sana ni kushindwa kabisa kabisa kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisimamia serikali katika mapambano dhidi ya mbalimbali ya nchi zinaitwa Gene Expert. Nafikiri watu wa afya watakuwa wananielewa na waziri atakuwa ananisikia, anazielewa kwamba nchi hii ina zaidi ya mashine 200 za Gene Expert. Hizi mashine wale watengenezaji ambao ni kampuni ya Cepheid ya Ufaransa wameshatengeneza cartridge kwa ajili ya kupima corona. Tuna mashine zaidi ya 2 ndani ya nchi, lakini hatuna cartridge maalum za kupima corona kwa kutumia mashine zile zile. Na natambua kwamba yako mashirika ya afya ya kidunia ikiwepo CDC, Center for Disease whatever, ambao walipendekeza na Global Fund walipendekeza waisaidie serikali kuimport hizi cartridge, hizo mashine zaidi ya 200 nchi nzima ziweze kutumika. Lakini serikali haijafanya hivyo hadi leo. Zile mashine zipo, kwa hiyo zingeweza zikatumika. Lakini wakati huo huo taarifa ambazo tumezipata kutokana na kile kikao cha madaktari zinasema kwamba wataalamu sawasawa wa kupima nchi hii wako wanne. Sasa wanne mpaka leo watu wote wanapimwa Dar es Salaam. Hizo nazozungumza mimi, hizo mashine zinaweza zikapima katika dakika 43, dakika 45 unapata majibu. Lakini hii utaratibu wa serikali sasa hivi unachukua siku 3 mpaka siku 3 kupata majibu. Na sasa hivi serikali inataka kupeleka kituo kingine cha kupima Dodoma, kituo kingine cha kupima Mwanza na kituo kingine cha kupima Mbeya. Bado ni vichache sana, bado ni vichache sana. Mpaka tuje tufike kule tutakuta maambukizi yameshakuwa makubwa mno, yameshakuwa makubwa sana. Kwa hiyo niombe serikali, hili janga la dunia tusilichukulie kama ni la ndani. Inapobidi ni lazima tutafute kwenye mataifa mengine. Nchi kama Italy ililia ikaripoti vifo katika nchi yake, dunia nzima ikaona aibu, ikaona huruma. Cuba wakatoa madaktari, China wakatoa vifaa, Marekani ambao wenyewe nao wako katikati ya janga nao wakapeleka msaada wa fedha kuwasaidia Waitaliano. Sasa hivi Waitaliano idadi ya maambukizi imeshaanza kushuka. Kwa hiyo kama sisi hatuna mashine huku ndani, tusilie hatuna mashine. Tutafute mashine kwa marafiki kwa kuambia ukweli. Lakini kama tunajidanganya kwamba sisi hatuna maambukizi, tuna wagonjwa 15 tu, wakati watu ni kwa mamia wameshakufa. Tumia. Wanategemea nani aseme? Na sisi tukakaa kimya. Tunaambia leteni ripoti bungeni, waambieni Watanzania wajue ukweli wa jambo hili, wajue athari zake, sio tu kimatibabu na kiugonjwa, hata kiuchumi. Serikali haisemi. Hiyo siri wanaiona ya nini? Mheshimiwa Rais wetu hataki taarifa zitoke, ama ni wasaidizi wake wamshauri vizuri? Sasa sisi tumesema basi sisi tusikae kimya, madam tunajua haya mambo, hebu tuyaweke katika mikono ya umma, watu wasispekulate, wajue. Najua serikali itasema wewe umesema, nani amekupa ruksa kusema? Mimi sihitaji ruksa ya mtu yote kusema wakati najua kifo kiko mlangoni mwangu. Na naomba Watanzania wenzangu wote wa vyama vyote tusiwe tayari kukaa kimya wakati vifo vinatuua. Tusikae kimya, tuseme ili wale ambao wana mamlaka kwa niaba yetu watekeleze wajibu wao na watekeleze wajibu wao unavyostahili. Kwa hiyo tunaitaka serikali pamoja na mambo mengine, watu wanataka hii na mikakati ya kikodi. Tunafanya nini? Tunaona wenzetu Kenya wanavyofanya, tunaona Uganda wanavyofanya.
Tunaona Rwanda, South Africa, Botswana, sisi kimya. Why? Sasa tuna ushauri tunaotoa kwa serikali. Moja, serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi na taasisi nyingine itengeneze stimulus package maalum kwa ajili ya kukabiliana na athari za kiuchumi na ajira yatokanayo na janga hili la corona. Huo ndio ushauri wetu. Tunasisitiza serikali kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi na taasisi nyingine. Maana hili janga la corona limekuwa ni mali ya serikali. Na bahati mbaya na niwaambie wenzangu hawa, nakijua Chama cha Mapinduzi, lingekuwa janga hili ni la baraka, kwamba limetoka jambo jema ambalo linaongeza nafasi na sifa kwa serikali, hili jambo lingefanywa propaganda sana. Lakini sisi hatutaki kufanya propaganda, hatutaki kutake advantage ya kisiasa. Tunataka tuokoe maisha ya wana CCM, tuokoe maisha ya wanachadema na wasio na chama. Tunataka tujenge jamii inayoheshimika, hata wenzetu wa mataifa mengine wasituone sisi ni majuha. Maana ukienda huko duniani huko, ukisikiliza watu wana comment nini kuhusu namna Tanzania tunavyopambana na ugonjwa wa corona, wanatuona kama sisi ni watu ambao ni majuha. Yaani sisi wote, yani mimi, wewe, viongozi, nani, wabunge, tunaonekana ni majuha. Kwamba hivi nyinyi hamuoni, dunia nzima inaona isipokuwa ninyi hamuoni. Sasa niingie kwenye swala la saba, na jambo hili ndio la msingi sana, ya serikali kuweka usiri mkubwa wa taarifa za hali halisi ya maambukizi na vifo vitokanavyo na ugonjwa huu kwa wananchi. Kumekuwepo mkanganyiko mkubwa katika utoaji wa taarifa sahihi zihusianazo na maambukizi ya vifo vya janga hili. Serikali na zaidi Rais, Mheshimiwa Rais wangu, kiongozi wetu mkuu, kwa hili nisamee, niruhusu niseme ukweli. Lugha ya picha, tukikuona na kuzungumza na Watanzania, tukikusikia kauli zako kupitia makanisa, tulikusikiliza na tukakuangalia ukizungumza na majenerali wa jeshi, tumesikiza maelekezo yako ya mara kwa mara, tunakuona rais wetu bado uko katika kitu ambacho wazungu wanakiita the state of denial. Bado hujalitambua tatizo au pengine uzito wa korona. Yawezekana unalazimishwa tu, lakini wewe binafsi lugha yako ya picha haitupi amani kwamba rais wetu anaona uzito wa tatizo hili. Sasa sina uhakika, nimekuomba msamaha, unisamehe hapo nikwambie, sina hakika ni wasaidizi wako hawakuambii au pengine kuna nguvu nyingine zinazokuambia Mheshimiwa Rais wetu hao huko nchi za nje ni watu hawana akili timamu. Kwa sababu wewe ndio baba wa taifa, wewe ndio mfariji mkuu, wewe ndio mtoa tumaini la kwanza. Hatulisomi hilo kwa matendo na kauli zako. Na rais wetu, ulivyokutana na vyombo vya habari na ulinzi na usalama nyumbani kwako Chato kule mkoani Geita, mambo kadhaa yasiyo ya kawaida yalijitokeza, na ndio kauli ya mwisho iliyotolewa na rais wetu, na ndio leo mimi nimeamua nawe niizungumze, na nizungumze na taifa ya kile ambacho mimi na viongozi wenzangu waandamizi ndani ya chama wamekiona. Tukatafakari, tukaanalyze kwa wiki nzima, tunashauriana, tukaona hapana, tutoke tuseme. Sasa tuliona nini katika kile kikao cha bwana mkubwa na majenerali wa jeshi? Kwanza, alikuwa jambo la kawaida sana kumwona rais akiongea na vyombo vya ulinzi na usalama mambo yanayohusu sayansi na utabibu. Nilitegemea rais wetu angezungumza na viongozi wetu wanaosimamia suala hili, mambo yanayohusu janga hili, na viongozi wetu wa ulinzi na usalama na rais, basi vikao vyao vinakuwa ni vingine ambavyo najua wanavyo mara kwa mara vya siri. Lakini Korona, rais anazungumza na majenerali. Siku hiyo rais aliwaondoa kazini wataalamu wawili muhimu na wazoefu katika Wizara ya Afya. Hawa ni katibu mkuu wa wizara, daktari wa binadamu huyu Mama Zainab Chaula, ambaye amehamishiwa wizara isiyohitaji utabibu. Katibu mkuu ameondolewa. Lakini haikuishia hapo. Mganga mkuu wa serikali, Chief Medical Officer, mtaaluma mzuri tu, mzoefu wa miaka mingi, Profesa Bakari, naye tuliambiwa ameondolewa kwa sababu muda wake wa kustaafu umefika. Sasa ni kweli rais ana madaraka ya kuwaondoa, kufukuza, kuhamisha, lakini busara zetu za kawaida zinatuambia si kawaida sana kwa majenerali kubadilishwa katikati ya vita, kwamba hawa wanajua background yote nchi ilipo kikorona korona, lakini rais anamuondoa madarakani. Hawa ni madaktari. Mganga mkuu wa serikali ambayo kwa vyovyote amefanya mawasiliano ya kitaifa na kimataifa na watu mbalimbali kuhusu jambo hili, naye ameondolewa ofisini, amestaafu. Nchi kama Marekani, Uingereza, Uhispania na mataifa makubwa yanaita mpaka wastaafu wa kada ya afya, wauguzi na madaktari warejee ofisini, warejee kazini ili waweze kusaidia kupambana na janga. Lakini sisi Tanzania, watendaji wakubwa wawili wa serikali wanaondolewa katika wizara ya afya, na mmoja anaambiwa staafu kabisa. Huyu ni mganga mkuu wa nchi ambaye mipango yote ya utabibu katika nchi anaijua, uwezo wetu wote wa ndani, wa mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya anaujua. Unawaondoa watu hawa katikati ya janga la korona? Hapana rais, kuna kitu kijakaa sawa. Lazima tuseme, japo ni mamlaka yako, lazima sisi wengine tuone hapana, tuna smell red kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Lakini zaidi ya hapo, rais alipinga hadharani na takwimu alipingana hadharani na takwimu zinazotolewa na wasaidizi wake walio mstari wa mbele katika vita hii. Hawa ni pamoja na waziri mkuu, waziri wa afya na naibu wake, watendaji wakuu wa wizara, kwa mfano katibu mkuu na mganga mkuu wa serikali walioondolewa. Wakati ule wizara ilikuwa imesema walikuwa tuna waathirika 284 na ikatangaza kwamba waliofariki walikuwa ni 10, waliopona walikuwa 11. Lakini rais akasema hapana, yeye kwa mujibu wa taarifa zake yeye waliopona ni zaidi ya 100. Tunatamani waliopona wangekuwa 1000, Mheshimiwa Rais. Tunatamani wanaopona wawe wengi sana, lakini tusilazimishe watu wanapona ili kuidanganya dunia. Wataalamu wetu wa afya uliowapa mamlaka wanatupa takwimu zao. Wewe rais umetuambia una takwimu nyingine. Sasa hiyo tuna serikali moja ama tuna serikali mbili? Lakini kwa muda kuanzia tarehe 22 mpaka leo serikali haikuwa yatoa takwimu yoyote ya maambukizi mapya. Namshukuru waziri mkuu leo angalau ametoa taarifa, japo taarifa hiyo, hizo figa anazosema waziri mkuu sisi tunazipinga kabisa, hazina ukweli, kwamba yani wiki nzima hiyo wamekufa wagonjwa 6 wa corona. Are you serious, Mr. Prime Minister? Are you really serious? Watu wanazikwa kila mahali na serikali, tunaona mochwari zimejaa, tunajua hospitali zimejaa, tunajua. Leo mnatupa figa kama watoto wadogo? No, no, hiyo tutakataa. Viongozi wetu, tupeni taarifa za kweli. Kwa hiyo maambukizi yapo na yako kwa kasi kubwa. Tukificha ugonjwa, vifo vitatuumbua.
Tuseme ukweli, dunia ione Tanzania iko shida, ije tusaidie. Hatuna uwezo wa kupambana na korona wenyewe. Huo ndio ukweli. Hatuna uwezo wa kupambana na korona wenyewe. The only way tuta-attract mataifa yatuletee madaktari, wataalam, vifaa vya kupimia na misaada mbalimbali ni pale tutakapowaonyesha ukubwa wa tatizo letu. Sisi tunaficha, tunafanya siri ukubwa wa tatizo letu. Hatuko tayari kufa Mr. President, hatuko tayari kufa Mr. Prime Minister. Tunataka mseme ukweli ili dunia ije tusaidie, kwa sababu sisi uwezo wetu wa ndani, serikali yetu mmeshindwa kutusaidia. Hatuwezi kusaidiana wenyewe kwa wenyewe tukiwa ndani. Tunahitaji external force ije iliokoe taifa la Tanzania. Tunaitaka WHO ione Tanzania kama special area ya kupeleka misaada ya dharura. Na Tanzania ni mshiriki wa Umoja wa Mataifa, ni signatory wa treaties za kimatibabu ya kidunia za Umoja wa Mataifa. Kama memba wa WHO, WHO inapotangaza janga la kidunia, masharti kwa nchi mbalimbali ni pamoja na kutoa takwimu ambazo ni za ukweli. Sasa sisi tunatoa takwimu za uongo. WHO wanatushangaa sana. Tuna violate hata sheria za kimataifa za WHO kwa kuficha taarifa za ukweli. Hatuwaangamizi wa Tanzania, sasa tutaangamiza na mataifa mengine. Tutakatisha uwekezaji ndani ya siku za usoni kwa sababu watu hawataiamini Tanzania, kwa sababu tunaficha siri za ugonjwa ulio hatari duniani. Lakini rais wetu katika kile kikao na majenerali wetu alionekana kwa kiwango fulani kupuuza maelekezo ya wataalamu, ikiwemo fumigation, ujinga mtupu, karantini. Sasa karantini watu wasikae siku 14. Mheshimiwa Rais, haya ni maelekezo ya WHO. Watu wanasayansi, wanazuoni waliokaa wakaresearch, wakatushauri. Tuna sababu gani ya kuzibeza? Lakini rais alionekana kukwazwa zaidi na uchumi, na alisisitiza tena kuhusu uchumi kwamba hawezi kuifunga Dar es Salaam, hawezi kuzuia shughuli za kiuchumi, mikusanyiko iendelee, lakini kwa umakini. Nchi za wenzetu wamefunga mikusanyiko ambayo sio makini. Tuna njia, tunaweza tusifunge 100% lockdown, lakini kuna njia serikali inaweza ikazilazimisha, kwa sababu wananchi ambao tunafikiri tunawalinda kwa kuwatetea, hawa hao ndio wanaenda kufa kesho, ndio sisi ambao tunakufa. Kwa tuangalie jamani, tufe ama tupate shida kwa wiki ama wiki mbili au wiki tatu, lazima tuweze kupata suluhisho hapo, otherwise ili hii kasi ya kuzikana itakuwa kubwa sana. Lakini la mwisho ni kwenye hoja hiyo, serikali, rais alisema bwana, kwa majeshi mko hapa, kuna mambo watu wanasema sema huko, msishangae kesho Mbowe mkasikia Mbowe tayari kesho niko nguvuni, kwa sababu nimesema mambo ambayo serikali haitaki niseme. Mimi ni lazima niseme kwa sababu siko tayari kufa. Lazima niseme kwa sababu siko tayari kufa, na siko tayari kuona Watanzania wenzangu tunakufa bila sababu za msingi. Tufe wakati ni lazima sana tufe, lakini wenzetu wenye mamlaka wanaposhindwa kuchukua tahadhari za kutosha, lazima sisi tuseme, na lazima tuseme kwa sauti kubwa sana. Sasa hiyo ndugu zangu, wakati serikali ikiendelea kuweka usiri mkubwa wa maambukizi na vifo, nchi tunashuhudia ongezeko la vifo vya watu. Jamani, watu wanakufa. Tuna misiba mingi na misiba mingi inakuja. Kama mpaka leo hatujajifunza, basi sisi Watanzania tuna laana. Kama mpaka leo kuna mtu bado anafikiri korona ni utani, basi sisi kama taifa bado tuna laana. This is a very, very, very serious pandemic. Sasa ushauri wetu katika serikali ni nini? Rais wetu na serikali yake yote wasione aibu kutoa kwa umma na dunia taarifa za ukweli kuhusiana na maafa haya. Mr. President, sio wewe uliozaa korona, sio chama chako kimezaa korona. Wajibu wako wewe, serikali yako na chama chako ni kutushirikisha wengine wote tuweze kudhibiti maafa haya, na tungeweza kusaidiana na kujiona vile vile kwamba Tanzania ni sehemu ya jamii ya kimataifa, tushirikishe na mataifa ya wenzetu. Kwa hiyo tunakushauri Mheshimiwa Rais, Usione aibu swala la korona, kwa sababu tunachokipata sasa ni fedheha zaidi hata ya aibu. Pili, kuendelea kuficha kama inafanyika sasa kunasababisha taharuki kubwa sana sana kwa wananchi. Tatu, usiri katika jambo hili unaondoa ufahamu, yani unaondoa awareness, na hivyo kuongeza kwa kasi ongezeko la maambukizi. Watu wanaposikia wamekufa watu 16 tu, sema sasa what this so panic? Kwa nini tuna panic? Kama siku zote hizo wamekufa watu 16, Marekani wanakufa watu 3,000 kwa siku, sisi wamekufa watu 16, what's the big deal? Watu wanaona ni kitu chepesi. Hata roho moja kwetu ni kubwa sana. Hata roho moja kwetu ni kubwa sana. Kwa hiyo awareness, unavyonyima watu awareness kuona the magnitude of the problem, unatengeneza mazingira ambako watu wanaona wana laissez-faire, wanakuwa laissez-faire, kwamba wanapuuza yale mambo. Kwa hiyo matokeo yake maambukizi yanakuwa yanaongezeka kwa kasi zaidi. Na viongozi wa serikali watambue vile vile kuwa usiri unaosababisha vifo vya halaiki chini ya mamlaka yao hutafsiriwa kama ushiriki wa mauaji na ni kosa la uhalifu dhidi ya binadamu katika mahakama za kimataifa. Tunaomba tusifike huko. Bado tunafikiria kuagiza, sio kwamba ziko nchini, na tulikuwa tuna muda wote wa kujiandaa na janga hili. Sasa ushauri wetu wa serikali ni nini? Kasi ya maambukizi kwa sasa inahitaji kada hii ya wataalamu nchi nzima ipatiwe vifaa na mavazi maalum ya kuwakinga na maambukizi wawapo katika huduma. Vifaa hivi hujulikana duniani kote kama PPE, yani Personal Protection Equipment. Tuiambie serikali kupeleka pesa MSD kuomba kuagiza sasa hivi ndio MSD waagize, tunachelewa. Serikali rais, zungumza na rais wa China. Rais wetu, kaa kwenye simu, zungumza na wenzako wa nchi nyingine. Waambie madaktari wangu huku wataambukizwa, watakufa. Nipelekeni vifaa kwa dharura. Chukua ndege ya Tanzania hapo, ipeleke Russia, peleka China, ikachukue PPE equipment, okoa madaktari, okoa wauguzi. Waziri, unazungumza habari ya kupata bilioni 9 uzipeleke MSD ndio vifaa viagizwe, sijui vije na meli. Ndege zimepaki hapo airport. Chukua ndege iruke, unakwenda kuagiza kwenye kiwanda cha nani? Viwanda vimefungwa. Uingereza ni majuzi kama wiki moja imepita, wamepewa PPE equipment hizo 400,000 kutoka serikali ya Uturuki. Sasa hivi hili janga sio la kununua na kuuza, ni kusaidiana. Ukitoka ukaeleza ukubwa wa tatizo la nchi yetu, rais wetu kuchukua simu, zungumza. Zungumza Kiingereza, zungumza Kiswahili, zungumza lugha yote unajua. Na wewe mheshimiwa rais wetu ni mtaalamu mzuri sana wa lugha mbalimbali. Zungumza hata Kisukuma, Kichaga, wewe zungumza tu. Watatafsiri wengine, wataelewa huko kwamba tuna shida. Ndege zetu zikachukue vifaa viletee, tuokoe madaktari wetu. Waziri anatuambia mmepata bilioni 9 leo, kwa hiyo mnapeleka MSD ndio viagizwe, madaktari wetu wanasubiri kufa. Na vifaa hivi vinatolewa kwa utaratibu gani? Uwekwe wazi. Vifaa hivi visitolewe kwa vituo vinavyohudumia janga la korona pekee, bali vituo vyote vinavyotoa huduma za afya nchi nzima, vikiwemo vya watu binafsi na taasisi binafsi. Hii ni kwa sababu kwa kiwango cha maambukizi yalivyo sasa, tofauti na pale mwanzoni, waathirika wamesambaa nchi nzima na wengi hawajitambui. Kwa kila mmoja yuko at risk. Na kwa kadiri iwezekanavyo, ushauri wetu mwingine, watumishi hawa wa kada ya afya, hususan wale wanaoshughulikia moja kwa moja na wagonjwa wa korona, wapewe makazi maalum yaliyotengwa ili kutoa amani kwa familia zao hadi pale janga hili litakapopunguza kasi ya kusambaa. Ushauri mwingine tunaotoa sisi kama Chadema watatu, serikali iajiri angalau kwa muda maalum wataalamu wa afya ambao hawana ajira na waliostaafu, wakiwemo wataalamu wa epidemiology kusaidiana na waliopo. Huo ni ushauri mwingine ambao tunaotoa. Hilo nilikuwa nalizungumza hapo nyuma kidogo, ndio hili sasa la 9, kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar waje mstari wa mbele katika kusimamia jambo hili. Rais wetu yuko Chato. Hamjatuambia kwa nini rais wetu yuko Chato. Serikali atuambie, tunamsubiri msemaji wa serikali atuambie why our president is in Chato. Kama rais wetu hayuko timamu, mtuambie rais ana tatizo kidogo la kiafya.
Kama ameamua tu kuchukua likizo, basi mtuambie. Huyu ni mkuu wetu wa nchi. Nchi inakuwa sensitive sana kipindi hiki ambako mkuu wetu, amiri jeshi mkuu, hatumuoni kwenye front line. Tunaingia woga kidogo. Kwa hiyo tafadhalini sana sana sana, rais wetu kama kwenye forefront. Kuna maswali ambayo Watanzania watataka kuyajua. Tupe tumaini wewe. Wewe ndio wenye maamuzi ya mwisho. Huyu waziri wa afya maskini ya Mungu tutamuonea bure tu, hana maamuzi. Hata waziri mkuu uwezo wake wa maamuzi una kipimo, lakini wewe rais wa nchi, wewe ndio absolute power katika nchi yetu. Come forward, lead hii vita, take your nation to safety, sail this nation to safety, to safety zone, please. Kwa hiyo hilo tunamwomba rais wetu aje na mwenzake rais wa Zanzibar. Tunamwona waziri wa afya wa Zanzibar Mheshimiwa Ahmad Rashid, wanajitahidi sana, maskini ya Mungu, wanafanya kazi kubwa, tunawashukuru na tunawapa pole sana. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri Mkuu Majaliwa, tunakupa pole sana. Lakini bwana wakubwa zetu hawa, wakubwa wetu wenyewe top top hawa, watoke watuambie where are we and where they are taking us. Kwa hiyo ndugu zangu, nilisema hilo nilizungumze. Viongozi wakuu waseme. Tumeona mataifa mengine viongozi wanasema, wanatoa taarifa katika hizi nchi. Tuna mkakati gani wa kushirikiana na Afrika Mashariki? Inakuwa kama vile corona imetudisintegrate, imetutenga. Kenyatta anafanya vikwake, Mzee Museveni anafanya kikwake, Kagame anafanya kikwake, Tanzania na sisi sijui tunafanya kivipi, sina uhakika sana. Lakini angalau wenzetu tunaona wakifanya kazi hizi ikiwa shirikishi. Sasa ni doa kubwa sana kwa nchi yetu kuendelea kufanya tunaishi na isolation. Tuangalie WHO anatuambia nini. WHO ni watu muhimu mno kwenye janga hili. Wanapoona tunakiuka masharti ya msingi ya kutoa taarifa za ukweli wa janga, WHO wakitu red label, ni tatizo kubwa sana sana kwetu. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa rai yetu kama chama kwa Watanzania wenzetu wote. Ndugu wananchi na Watanzania wenzangu, jambo moja ni la msingi sana la kutambua kwamba hili janga ni serious. Yako mambo ambayo serikali yetu itaweza kufanya na yako mambo ambayo serikali yetu haitaweza kufanya. Lakini hata serikali yetu ingekuwa tayari kufanya kwa kiwango gani, na hata ingekuwa ina vifaa na fedha na wataalamu kwa kiwango gani, at the end of the day, wewe mwenyewe binafsi kama Mtanzania, kama binadamu yeyote wa chama chochote, wewe ndo the first line of defense. Yani mtu wa kwanza wa kujikinga sio serikali yako, ni wewe. Hata serikali ikupe kila kitu, kama ukiamua kuwa mzembe kutokujilinda wewe mwenyewe, utaliletea taifa lako na watu wengine na ndugu zako maafa makubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naomba Watanzania wote mlitambue ni kwamba kila mmoja atafute mbinu ya kujikinga yeye binafsi na maambukizi haya. This is key. Kila mmoja akichukua tahadhari. Tumeambiwa tunawe, kweli tunawe. Wale wenye uwezo wa sanitizer tumeambiwa tutumie sanitizer, kweli tutumie sanitizer. Tumeambiwa tusisongamane. Wewe kama unakuwa na kiburi, unafikiri maisha yako ni yako kwenye mikono ya Rais Magufuli au ya Waziri Mkuu Majaliwa au ya Mbowe wa Chadema, unajipeleka kwenye mikusanyiko bila sababu ya msingi, unaambukizwa, unaanza kutaka msaada wa watu. Ugonjwa huu tayari umeandikwa ukutani, kila mwenye akili na aone. Kwa hiyo tunahitaji elimu ya umma ya watu kujua kwamba wao ndo the first line of defense. Stay home, you will be safe, wanasema wazungu. Ndio salamu za sasa hivi. Naomba kila tukisalimiana tuambiane, stay home, you will be safe. Hiyo ndio hoja ya kwanza ya msingi. Sasa wewe ukiamua unajipeleka, unajienda kwenye mikusanyiko kwa sababu unamjua Mungu sana, Kwa sababu unapenda sana kwenda sokoni, saa nyingine unapenda kwenda kuzurura. Sio kila mtu anayetoka nyumbani kwake anaenda kutafuta chakula. Kweli kuna watu wanakwenda nje kutafuta uwezeshwaji wa familia, lakini kuna wengine wanataka tu kwenda vijiweni, maisha ya kawaida, wakacheze au waende kwenye kumbi za starehe. Kama wewe unataka kuona kwamba you are the first line of defense, huwezi ukaenda kwenye kumbi za starehe. Lazima utoke kwenye kumbi za starehe. Tusisubiri serikali tuambie tusiende kwenye mabaa. Tuache kwenda kwenye mabaa. Stay home and be safe. Jambo la pili, kwa wanaohisi kuathirika wakati bado wanatafuta suluhisho la kitabibu, wachukue tahadhari za mapema kuwalinda wenzao. Unapohisi you are not feeling well, ionee huruma familia yako, waonee huruma wafanyakazi wenzako, waonee huruma Watanzania wenzako. Toa taarifa za mapema na ujitenge na wenzako mapema. Kwa hiyo wajibu wa pili baada ya wajibu wa mtu mmoja mmoja ni wajibu.